Wewe Bat, jana usiku ulilala wapi?
Kwa kina Fatuma baba.
Wewe Fatuma ndo nani?
Ni rafiki yangu baba.
Hii taarifa mamako anayo?
Ndiyo mama anajua nilimuaga.
Wewe mtoto, hii tabia ukiendelea nayo itakushinda. Na ikikushinda utahama nyumbani kwangu. Bafu kabisa wewe. Nenda ndani huko. La. Kwa asilimia zote najua unahusika kwa hili. Sasa basi, kitakachokuja kutokea kwenye hii nyumba, hautaamini nitakachokufanyia wewe mwanamke. Hautaamini nakwambia. Mtoto wako ana siku 3 hajalala nyumbani. Alafu nimekuja kumuuliza, ananiambia wewe ndio umempa ruhusa. Ulimpa ruhusa ya kwenda wapi? Kwa kina Fatuma. Haya, Fatuma huyo ndo nani? Wewe unamfahamu Fatuma? Unamfahamu Fatuma? Nimeenda kwa kina Fatuma. Mama anajua, mama ana taarifa hii. Na unafahamu kabisa mimi mwakani nagombea wenyekiti wa hichi kijiji. Haya, ukanifedhehesha sasa. Utafurahi maishani mwako?
Mmekaa kaa tu, mmekaa kaa tu, mmekaa kaa tu hapo. Mnaruhusiana ruhusiana tu kuondoka, mnaruhusiana ruhusiana tu kuondoka. Mambo gani haya unafanya mwanamke? Ah.
Yaani ndugu yangu Kei, tangia nimefika hapa, huyu ndugu yetu naona hajielewi, yuko chakali chakali kabisa.
Ufikia anaweza vitu vya watu wazima. Lazima laini laini kwa kina mama ndo akunywa hii.
Yaani hapo namuona hajielewi. Hata kama mtu akimvunjia mayai kesho kimuuliza alimvunjia mayai hamjui.
Mayai.
Kubwa.
Oe baba.
Sikia kubwa. Huyo mimi kuna kitu kinakelekeza kelekeza. Kinachoma choma kwenye moyo. Huyu bwana huyu
Huyu hapo.
anatembea na demu wangu mimi. Huyu
Hebu wewe ukiniangalia mimi unaona kabisa mimi naweza nikatoka na mwanamke wako wewe. Mlevi kama wewe ambaye unakuja hapa una chochote tunakuingia, mimi nitembee na mwanamke wako wewe, si nitakuwa sina akili?
unabisha? Unabisha kubwa, ngoja kuficha siri kwanza, kuibia siri eh. Yule demu wangu mimi, yule demu wangu ameathirika. Anameza njugu kwa mimi nimekubali nipunguze virusi tuishi wote kwa pamoja, tuishi na matumaini na shoina za tena kaja kuta kimbelembele, kaja kuingilia mkubwa.
We. Huyu kuna la kwake analitafuta juu ya kwangu mimi. Mimi kama nimenunua hivi vitu tustareheke, tuongee, tubadilishane mawazo ya akili, lakini unachotaka wewe tuvurugane.
Wewe una hela wewe? Wewe una hela unavyojisensi wewe? Wenye hela wote wapo huko, wamekaa huko.
Ushaanza maneno yako, haya ndio naongeaga hata kijiweni. Wewe hiki kijiwe kimekushinda. Hiki kijiwe kimekushinda sasa.
Hey.
Kasirika nani mwasilika?
Mshaanza kusimamia.
Mwasilika nani kasirika? Hapa vile vile unaanza kuongea maneno yako kipumbavu gani?
Amepanic.
Hey.
Kapanic.
Sio kapaniki, mtu gani anaongea vitu hivyo vya kipumbavu?
Sasa wewe unataka kupigana. Unataka kupigana.
Sio kupigana.
Twende pale.
Nitakupiga na chupa ya kichwa hapa.
Mimi mwakini huyo, mimi mwakini.
Mimi sijali kama wakino kama nini nakupiga na chupa ya kichwa.
Takupiga.
Ushalewa pombe zile unaanza kusema sema maneno yako
Anga
Wewe
kipumbavu.
kweli.
mwambie shoga yako unampiga mimi.
Wewe kunipiga mimi huwezi.
Shoga.
Wewe mambo unaleta mimi nakwambia mimi nakutamani sana. Kwa sababu ulishaanza nyinyi wale wale wachawi wa mtaani mnazungumzia mimi mabaya. Mimi nikajua ninakununulia hapa baada ya kufaidika fadhila zako unazoonyesha fadhila mbovu.
Wewe umenunulia mimi, umenunulia.
Baki mwenyewe basi. Nisije nikakupiga nikakuua, unatafuta sababu tu hapa kukupeleka tu jela.
Unipiga ufungwe.
Wewe unatafuta sababu ya kutupeleka tu jela na mimi siendi.
Sasa shoga yangu, namaliza kunywa chai hapa naenda kwenye vikao.
Mama.
Nini sasa? Na tabia kuondoka kuniachia humu shughuli zangu, shughuli zote nizifanye mimi peke yangu hapana. Humu ndani usitoe mguu wako kama hujamaliza shughuli zote za humu ndani.
Mama, si unajua naenda kwa kina nani?
Wapi? Wapi? Ehe, kwanza nishakumbuka. Wewe na wasiwasi na wewe. Hayo mambo yako unacheza kwa akili kweli wewe? Au unaendaenda tu ndugu yangu?
Mama, kama ulivyonielekeza ndivyo ninavyofanya.
Maana nakuona sikuelewelewi. Cheza kwa akili shogangu, usije ukaniumbua humu ndani nikakosa hata sehemu ya kuweka sura yangu. Babako nadhani unamjua.
Shauri yako. Mama, kila kitu mimi naenda vizuri.
Mimi nishakufundisha vyote.
Hivi vitumbua vya kwa mama nani eh?
Kwanza sio wewe, sio vya kwako hivi. Kwani ulikuwa Mimi nimeendea mwenyewe, kachukua hela yako kwenye pochi kafuata vya kwako. Unataka nini hapo sasa?
Nakula hivi vinatosha kabisa.
Tuelewane kwanza. Narudi jioni.
Sawa. Niletea picha zangu kwa wakati.
Wala usijali. Zitafika kwa wakati maalum kabisa. Ah, nashukuru eh. Ah.
Mimi najua humu ndani upo na unanisikia vizuri sana. Ila ujeuri tu ndio kuzidi. Ulevi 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 ulevi. Mimi tangia baba yako mzazi yupo mimi nalewa. Nashangaa leo kuja wewe uje kukataza mimi kulewa. Kitu gani kinachofanya wewe? Mimi na baba yako tukatoka hapa tunaenda wote klabu tunaenda kulewa. Eti leo unaongea ulevi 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 kidogo ulevi ulevi. Hela yako imepotea kidogo ulevi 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 nini? Yaani nakumind wewe, mbona mimi siongelee sifa zako? Watoto watu wanakuja nje kwa buku mbili, buku tatu, buku unagaga vidududu vyako viko navyo hivyo. Au nataka mimi nitoke nisambaze nje kote niwaambie kama wewe muasilika, eh? Watoto wajue kama wewe umeasilika. Unakula midonge donge yako kujificha ficha huko. Mtu gani wewe? Napo nashangaa unanisema mimi nilikuwa nakuchambisha, mbona mimi siongee kama wakati nakuchambisha wewe? Kwanza vitu tunavyoingia udogoni. Sijataka kusambaza leo kuja kusambaza mimi ule ulevi wangu. Na kama kuibia mimi nitakuibia leo mpaka nakufa kwangu. Filigisi wewe. Yaani mimi nakwambia hiyo ni tabia yangu mimi, nitakuibia mpaka kesho. Wewe ende. Fanya mara yako, mimi kazi yangu kukuibia tu. Mshenzi wewe. Na hapa naenda kulewa, nikitoka zangu kulewa na kurudia wewe. Yaani naenda kulewa leo, naenda kulewa special kwako wewe. Sio kwa ajili ya mtu yote.
Oya mwanatu, sometime oya huyu jamaa anazingua. Tazingua kinoma noma yani.
Nini tena babu?
Anazingua sana.
Sema nini Suma? Maisha kweli hayaendi hivyo. Sababu ipo siku utakutana na wamba, afu wamba watashinda kusaidia.
Sasa washikaji wenye kila siku mwanangu hapa kunilaumu tu mwanangu.
Kabisa. Sisi tunakwambia ukweli. Sisi tunakwambia ukweli.
Hivyo sio hivyo, maisha yaendi hivyo mwanangu.
Ajube hajawahi ongopa babu. Ajube hajawahi ongopa.
Au hiyo ndio ukweli.
Sasa kila siku lawama.
Babu shemeji yako.
Hey, mambo.
Poa.
Kae.
Kwema vipi?
Sema.
Hivi.
Sema kidogo.
Sasa.
Poa, vipi? Nimeingia uwanjani.
Washasahau kabisa. Sema sasa kipo kidogo. Chochote tu.
Hivi Samta, waga una akili kweli wewe?
Maisha.
Na kuaibisha leo. Aibu ulonitia wewe hii haitoshi, unaona kusikia marafiki zako inakuuma sana, si ndivyo?
Nyumbani.
Kuzungumzia nyumbani kitu gani? Kitu gani cha kuzungumzia nyumbani? Wewe tabia yako huwezi kubadilika kamwe, huwezi hata siku moja. Tabia yako ni sawa na ngozi yako ya mwili, kama huwezi kuibadilisha. Wewe mwanaume wa aina gani? Niongee mara ngapi kuhusiana na pombe na sigara ili ndio utabadilika? Eh? Hii si ndio tabia yako?
Wewe.
Endelea nayo.
Bahati. Oya.
Oya.
Mimi nacheza.
Kwa mbona sana nini shemeji yani?
Usio.
Oya tuambie mwanangu.
Oa.
Oya vipi za kimya kimya?
Sema mwanangu nini?
Oya.
Mimi mwanangu nakuvuta sigara ila mshikaji akipigwa x-ray mapafu meusi kama baibui yani.
Da, mwanangu mwambie apunguze sasa kama ni.
Dada, habari yako?
Salama kwako.
Safi. Kakako nimemkuta?
Kakako nimemkuta
Kaka katoka tangu asubuhi.
asubuhi ya hii asubuhi kaenda wapi? Katoka asubuhi kaenda wapi?
Mimi hajaniaga.
Nimetoka nyumbani asubuhi, najua namwahi namkuta nyumbani. Leo unaniambia ametoka, ameenda wapi? Kakako kunitongozea mke wangu mimi. Yaani pombe zake zinamtuma kumtongoza mke wangu, si ndio? Sikiliza, mwambie Matungulu anakutafuta. Nani?
Katungulu.
Matungulu sio Katungulu. Matungulu anakutafuta, Matungulu anakutafuta.
Haya kaka, nimekuelewa, akija nitakwambia.
Kwa heshima wewe na heshima wazazi wako, sijafanya balaa. Mwambie anitafuta kabla hajachowea, na kuachia maagizo haya utekeleze. Usipofikisha, maanake asiponitafuta hujafikisha, nitamficha na nitakuficha na wewe pia, kwa sababu utakuwa umefeli. Kwa sababu unamtetea kakako, unaifanya kwamba unachukia tabia yake ya ulevi, kumbe unasupport tabia yake. Sitaki mbichi hizi za sungura, kumbe unapenda na unafaidika nazo, si ndio?
Haya kaka, nitamwambia.
Sasa hivi nimemtafuta yeye, anitafute mimi. Sawa?
Ah, nitamwambia.
Umenielewa?
Leo nakupiga nje ndani.
Wewe ulipiga nje ndani, mimi ulipiga nje ndani naweza, nimekupa sasa kula. Njoo. Njoo. Afu mimi nakupiga. Njoo afu mimi nakupiga. Ngapi jamani, nimekupiga mbili.
Sasa zina faida gani wakati mimi naiomba hii, mimi naiomba iko na nini sasa?
Twende. Twende bwana. Wewe namba mimi nakupiga super kama nimekupiga super juzi nakwambia. Ah, twende.
Wewe sikio umelala sijui na bibi yako nini kakotesha umenipiga supa mbahatisha unaona kama leo. Leo umechina leo.
Unafika mimi.
Yaani leo nakupiga nje ndani.
Hapo unajua Sonondo, ukianza masuala ya draft haya. Unajua kuna maisha ya watu ambayo wewe huyajui ya nje. Ukiyajua mwanangu, lazima usikitike.
Cheza.
Kwa sababu unamkuta mtu baada yake mazingira ndani, maendeleo ya ndani mzee Mcheni, mtu maendeleo ndani hayaweki, anaweka maendeleo ya gongo.
Cheza basi mbona maneno mengi.
Uone kama ujinga huo. Kwa sababu inawezekana wewe mtu unakaa na dada yako ndani eti rafiki yangu eh? Dada yako unajua anapata wapi hela na angepangia dada yako, hapo bado unamwibia wewe unakunywa komoni. Wewe si uendazimu. Kijana mtu mwenye miaka 10 na ngapi ndio unakunywa komoni? Wewe si uchizi huo? Kama maendeleo hapa na watu kama hao mwenyekiti angewajua mwenyekiti wa serikali za mitaa hao. Wangekuwa kila siku anakuripoti asubuhi polisi na wanashinda uraiani vizuri.
Kwani Kido, hapa tunacheza draft tunakuwa tunibishana maneno tu ya tarabu tarabu.
Vyote vyote.
Mbona ndio umekuja hapa unaongea mipasho mipasho tu kama Dija Kopa afu maneno yenyewe anazungumzia mimi mipasho mipasho vipi?
Mimi ongea tarabu hapo nacheza draft na mimi simezungumza ukweli.
Wewe mtoto wa kiume kwani nimesikia hapa mtaani friji lako aligandishi? Yaani leo ndio nimeamini kabisa kama friji lako aligandishi kabisa.
Ndio vipi jambo ligandishi bovu.
Oneni sasa, chezeni huku, mnaogopa mnacheza tupunga kwa tucheze basi.
Wewe.
Anaongea mipasho, anaongea mipasho.
Kwani kuzungumzia yeye?
Basi chezeni basi kama vipi? Chezeni nyie basi. Maana mmekaa maneno maneno kunipa mimi, chezeni nyie basi.
Wewe draft nimemshinda, unajua draft.
Sio amenishinda makwamba mipasho mipasho mingi sana. Poa nenda bana.
Ndugu yangu angalia komoni hizo utakuja kunyonyoka nywele hizo.
Kota kete. Kacheze na dada wako sasa.
Yule bwana komoni kazi anakunywa komoni yule bwana.
Sema nawe unazingua sasa. Kwa kama ukiona mtu amefanya kama vile achana naye.
Sasa mimi zingo kitu gani? Ah, yule bwana amemuma, umesikia mzee Mcheni?
Ukuta kete
Yule bwana yuko komoni, komoni na yeye.
Weka bana.
Maisha yake yote yeye kwenye komoni tu.
Achana naye, weka mpige supu ala.
Ah, twende bwana.
Kaka, hii hapa hela yako.
Okay, nashukuru.
Asante, nyingine nitakumalizia baadaye.
Ah, nashukuru lakini hiyo nyingine nitakufanyia kama ofa tu, wala usijali.
Sawa.
Ah, basi poa.
Okay.
Ah.
Basi poa. Kaka, samahani.
Ndio.
Nimependa unavyopiga picha.
Asante.
Afu unaonekana mcheshi.
Ya, ni kawaida yangu muda wote naonekana ni mtu mwenye tabasamu sana.
Hongera sana kwa kazi yako. Samahani. Mimi nilikuwa naomba tu namba yako.
Hamna shida.
Basi.
Sijui ongeza kunitolea password.
Okay. Sio hata ngumu, nyepesi tu.
Ah, yeah.
Okay, asante.
Ah, poa.
Nitakupigia basi.
Ah, basi hamna shida.
Ah.
Kuamka. Ushachelewa sasa.
Oh,
Ah, ushachelewa.
Mungu nisemesha muda wote huo.
Sio muda kulaumiana. Ukivaa unaweza kumkuta babako hajaamka.
Sasa unapambazuka sana. Mungu wangu, sijui itakuwaje.
Hii ni mara ya tatu halali ndani na sijui analala wapi.
Ujue mzee mwenzangu, Waswahili wanasema mtoto wa kike mwenzie mama. Ushazungumza na mkeo?
Mke wangu nimezungumza naye, lakini hanipi majibu ya kuridhisha.
Hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu.
Unajua kaka na kuheshimu sana. Unajua nakuheshimu, siwezi kufanya chochote au? Yaani umeingia ndani, kuacha tu mlango wangu kidogo tu na kutoka, umeshachukua hela. Au unajua mimi sina matumizi nayo? Au kwa vile mimi siwezi kukupiga au kukufanya chochote. Si ndio? Hivi unajua hela mimi nimeitoa wapi hiyo hela? Hujui nimeenda kudanga, hujui nimeongo wapi, hujui nimeitoa wapi. Kwani wewe unashindwa kufanya kazi yoyote? Tafuta hela zako. Unasubutu kuchukua hela zangu na kuonga huko, si ndio? Au kwa vile mimi siwezi kufanya chochote, siwezi kukupiga, yaani siwezi kufanya chochote, ndio maana unanionea hivi. Hivyo ungekuwepo wazazi wako ungenifanyia hivi kweli? Yaani kazi ya kunibia mimi unaenda kuwaonga tu wake za watu. Wake za kila siku pombe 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 na wake za watu. Wewe yaani kila siku kesi zako wewe tu kuchukua wake za watu. Mbona unakuwa jirekebishi kakangu lakini? Kwa mimi naongea au naamka, si ndio? Kwa unanidharau ninavyoongea. Yaani naongea unaondoka. Ila kaka.
Oya. Bali babu na lala.
Hamna mwanangu. Shwari.
Shwari.
Vipi?
Siku.
Ah, tayari.
Eh.
Poa poa.
Sema da. Kama uchawi vile. Lakini nao.
Ah, mwanangu, mchana wote huu ndo 5,000 tu.
Yaani yule mwanamke mwenyewe mieyusho.
Eh.
Akapiga picha hizi 5 tu. Sema isiwe kesi. Chukua shilingi 3000. Mimi nipe 2000 nikaishi nayo.
Ah, nilifikiria kwangu mzee tena ndo tunagawana 5,000 hii mwanangu.
Hamna, usinichoke bro. We nipe 2000.
Ah, basi poa basi.
Fresh.
Baba, unakwenda wapi mume wangu?
Nimeshakwambia nisimkute humu mwanao ndani. Nisimkute humu mwanao ndani.
Nimekwambia tukae kwanza tuyamalize.
Wewe ulitaka nifedheheke, nimeshafedheheka sasa. Haya, furahi.
Nia yangu sio wewe ufedheheke mume wangu.
Ila
Takiwa mimi na tukae tuyamalize, tuyajadili, tujue tunafanya nini.
uyamalize na nani? Uyamalize na nani?
Sasa yameshatokea tunafanya nini?
Unafanya nini? Sitaki nimkute mwanao humu ndani. Nisimkute mwanao humu ndani.
Inatakiwa tukae tuyazungumze.
La sivyo nitawatimua wote. Wote nitawatimua humu ndani.
Hayo yote yanatoka wapi mume wangu? Mimi na wewe inatakiwa tukae tuyazungumze kwanza.
Ulitaka mwanao anifedheheshe, kaishanifedhehesha sasa. Na unafahamu kabisa kwamba mimi ndo mwenyekiti wa baadaye, ila mwanao kaishanifedhehesha.
Hiyo sio nia yangu. Hiyo sio nia yangu.
Furahi sasa.
Nafurahi nini? Hiyo sio nia yangu. Naomba tukae kwanza ndani tuyazungumze.
Si ndio ulikuwa unataka hivyo? Si ndio ulikuwa unataka hivyo? Basi furahi sasa. Na nitakuja nikucharaze chaze mapanga wewe mwanamke. Shauri yako.
Sasa yanatoka wapi baba Bahati nikaja?
Mambo.
Poa nzima.
Ah, safi bwana, za kwako? Nzuri.
Nimepotea.
Ah, pilika pilika, si unajua harakati zetu. Lazima tunapambana kwenye jua kama hivi.
Hebu unanikumbuka tangu kipindi kile unanipiga picha zile.
Hivi kweli mimi sikukumbuke bwana.
Zile picha zako nzuri nilizipenda hatari.
Ah, lazima tufanye kazi kwa ufanisi kusudi next time unanipigia simu na kuja kukupiga tena picha.
Ah, okay. Nilizikubali sana yani.
Kusudi. Asante, wapi hiyo? Oh, umedamshi rafiki yangu.
Ah, naenda huko tu mishemishe.
Wapi tena kwa shemeji nini?
Amna bwana.
Sema poa, mimi mwenyewe naingia hivi.
Ndio naka mtaa huu?
Ah, sio sana lakini mtaa wa pili hapo sio huko.
Huko nyuma.
Eh, sio mbali sana na hapo.
Mimi napita hivi ile naenda mishemishe.
Oh, umedamshi. Pendeza.
Kawaida bwana. Vipi tena? Tatizo nini?
Mambo
Safi vipi?
freshi. Mimi leo nikupigia picha mchana.
Oh. Mwasiti. Niambie.
Nilikuwa na wasiwasi mkubwa, nilikuwa nataka nijue kama umefika salama.
Niko salama. Wala usihofu.
Oh, haya sawa, nitakupigia wakati mwingine.
Ah, poa, nashukuru.
Haya.
Ah, poa.
Bahati, toka jana mume wangu hajarudi hapa nyumbani. Na sijui akirudi itakuwaje.
Mama,
Hakuna cha mama. Nishakwambia toka mwanzo kuwa mwangalifu kwenye mambo yako, lakini hutaka kunielewa.
Mama, yani hapa nilipo sasa leo nitafanya nini?
Utafanya nini? Wewe una akili kweli kwenye kichwa chako wewe? Unaniuliza mimi utafanya nini badala uende kwa mwenzio mkajue mnajenga vipi ili haya mambo, unaniambia utafanya nini? Una akili sasa kaa hapo, alafu subiri babako arudi uone kitakachotokea.
Pole.
Asante.
Baby, nakupa hizi hela nenda kapime ukajua tatizo linalokusumbua.
Kwa mimi niko sawa. Labda tu ni yale ambayo unajua pilika zangu nyingi za kuzunguka sana kwenye jua. Pia kuzingatia sasa hivi ni kipupwe. Vumbi sana.
Hapana, unajua afya ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Wewe ukasema ni hali ya kawaida, lakini ukakuta ni ugonjwa mkubwa. Nenda tu kapime ujue nini kinachokusumbua. Sawa?
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Ya. Okay, kama ungekuwa una afya usingetoka kwako mpaka kuja hapa. Wewe ukasema kipupwe, kumbe kuna kingine. Mimi nakupa tu hizi hela uende ukaangalie. Sawa? Uende ukapime ujue afya yako.
Sawa, hamna shida.
Ya.
Nashukuru.
Okay, asante kwa kupokea. Ukienda kupima, nikwambia ukijua hali yako nini, utanipigia simu sawa? Utaniambia kinachoendelea.
Nitakujuza.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Za hapa.
Salama tu mama, za huko utokako.
Sawa, maendeleo vipi?
Hapa mama tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kweli, hatujambo.
Maendeleo.
Maendeleo mazuri, sijui wewe uko nyumbani.
Mimi huko ndugu yangu kama unavyojua baba. Ila isikupe tabu sana kwa sababu mimi yule najua jinsi ya kudili naye. Mimi shida yangu kubwa ilikuwa ni wewe mwanangu. Kama upo salama ni sawa.
Mama, hapa hali yote shwari.
Hakuna tatizo lolote.
Mimi nisingesita kukwambia.
Sawa, kama hamna tatizo lolote. Mimi nimekuja kujua hilo na muda sio mrefu niende zangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, vipi?
Salama za kwako?
Nzuri, za huko kutoka.
Kwa siku hizi hatuonani. Ulikuwa wapi?
Nilienda kumtafuta mwanangu.
Kwa mwanao ni bora sana kuliko mimi, si ndio?
Ndio, ndio.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke wewe.
Wewe mwanamke kitu gani? Wewe mwanamke kitu gani? Ulikuwa unatakaje? Hebu niambie, wewe ulikuwa unataka vipi? Ulikuwa unataka na mimi nikae nilizike humu ndani, sijui mwanangu yuko wapi, sijui anakula nini, sijui analala wapi. Ulitaka na mimi nilizike kama wewe, si ndio? Ha.
Yamekuwa hayo tena.
Ndio yamekuwa hayo, na nitamtafuta mwanangu na nitampata. Wewe ambaye hujui, yani sikuelewi, yule mtoto anakuwa kama sio kwako, kakukosea kitu gani? Nini? Unafikiri mimi kama wewe na mume wangu, lakini ukweli lazima nikwambie.
Unaongea na nani kwanza hapo? Mume wako ndo unampandishia sauti.
Lazima nikwambie kwa sababu umeshanichosha.
Kimya.
Umenichosha.
Kimya.
Sinyamazi, sinyamazi.